Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Soka lina sheria zake. Kwenye soka kuna mambo ambayo inabidi uyafuatilie kwa umakini. Sasa hii leo shirikisho la soka Afrika limetoa orodha ya makocha ambao hawatoruhusiwa kwenye mechi zozote zile zinazofuata kwa upande wa klabu. Lakini pia kwenye orodha hiyo yupo kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa. Sasa shirikisho la soka Afrika limetoa orodha ya makocha ambao hawaruhusiwi kukaa kwenye benchi la timu zao kutokana na kukosa vigezo vya CAF A au UEFA Pro License. Sasa makocha hawa ni pamoja na Abalo Jean Paul, yeye ana UEFA A huko klabu ya Asco ya Mauritania, lakini pia yuko Ame Hamius, yeye ana CAF B, ni Mtanzania kunako klabu ya KMKM, lakini pia yuko Rokiu Sapir ana CAF C diploma ndani ya klabu ya Sagrada Esperanca ya nchini Angola. Lakini pia kocha mwingine ni Pascal Lafrelio UEFA LTUSA DFCB Djibouti, lakini pia yupo Komlan Matias nchini ana ya Ujerumani, yuko ndani ya klabu ya SI ya nchini Ivory Coast. Yuko Diego Garzito UEFA Elmar H, lakini pia yupo Bosa Waswa yeye Express, lakini pia yuko Erad Mohamed Adil UEFA yeye yuko ndani ya APR ya Rwanda, lakini pia Didier Gomes da Rosa yeye ana UEFA diploma anaifundisha klabu ya Simba. Ya maana kwamba taarifa iwafikie pia mashabiki wa soka hapa Tanzania kwamba hawa ni makocha ambao wamezuiliwa, kwa hiyo hawatohusika kukaa kwenye bench kwa upande wa timu zao. Sasa baada ya kutoa tu sheria mwaka huu na mambo tayari yameanza kufanyika. Kwa upande wako pia una maoni gani juu ya hili? Unadhani timu zitaathirika kuto kuwepo kwa makocha wao kwenye bench au itakuwa tu ni kawaida? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.